Mwana Has_Billion, kumekuwa kuna ushindani ambao unaendelea, na kwa upande wa Zuchu nitakwambia kile ambacho amekizungumza, na kwa upande wa Nandy pia nitakueleza kwa undani zaidi juu ya kile ambacho na yeye amekizungumza. Lakini kumekuwa kuna ushindani mzito ambao unaendelea kati ya Nandy pamoja na Zuchu kumtafuta msanii number 1 wa kike Tanzania. Na of course ukiuliza pia mashabiki wana Has_Billion walio wengi zaidi huwa wanasimama pande zote mbili, kila mmoja akidai huyu ndo mwanamuziki bora kwa upande wake na huyu ndo mwanamuziki pia bora kwa upande wake. Lakini kwa kuanza kabisa, naomba nikupe vigezo viwili tu ambavyo tutavitumia hapa kuweza kumleta mwanamuziki bora kwa mwana Has_Billion. Halafu pia nitakuachia kigezo kimoja ambacho ndo cha muhimu zaidi, na hiki nakiacha kwa ajili yako kwa sababu wewe mwana Has_Billion ni wa thamani zaidi kwa upande wangu. Cha kwanza ni kwamba mitandao mikubwa zaidi ambayo inategemewa kwa Tanzania, ukiachana na ile mingine ambayo tunaifahamu, of course tuna Deezer, iTunes, Boomplay na mitandao mingine. Mitandao mikubwa ambayo inaangaliwa zaidi huwa ni Instagram pamoja na mtandao wa YouTube kwa upande wa Tanzania. Sasa ukianza na mtandao wa YouTube, ukweli ni kwamba Zuchu ndo mwanamuziki mkubwa kuliko Nandy kwenye upande wa mtandao wa YouTube, ambapo this time around Zuchu anaingia approximately 2 million kwenye upande wa subscribers, wakati Nandy approximately 1 million kwenye upande wa subscribers. Na tukisema tunahitaji idadi kamili, najua wana Has_Billion hawanaga dogo, Kuna ambao wataenda straight kabisa kwa ajili ya kugugu na kuangalia, je, hiki ambacho kimezungumzwa kwenye hii TV kina ukweli ndani yake? Noma. Of course nikianza na upande wa Zuchu wa utaja takwimu kamili ya idadi ya watu ambao wanamfuatilia ama wafuasi ambao wanao. Zuchu ana 1.78 approximately 2 million kwa upungufu wa 0.22 million. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Zuchu ni mkubwa kwenye upande wa mtandao wa Instagram. Anaweza siwe mkubwa sababu bado sijamtaja Nandy, ila anasema hivyo kwa sababu tayari nakuwa nimeshapita kwenye mitandao yote, na wakati ninaiandaa hii kabla sijasogeza kabisa kwako nilishapitia hii. Kwenye upande wa mrembo wangu the African Princess herself, mtandao wake wa Instagram nilikwambia ni approximately 1 million. Of course idadi yake kamili ana subscribers 971,000 ambayo ni approximately 1 million kwa upungufu wa 0.29. Kumbuka Zuchu amepungukiwa 0.22 na kuingia milioni 2, na Nandy amepungukiwa 0.29 kuingia milioni 1. So unaweza kuona kwamba gepu la upande wa Zuchu kuingia milioni 2 ni dogo zaidi kuliko gepu la upande wa Nandy kuingia milioni 1. So hiyo inamfanya Zuchu kuwa mkubwa kwenye upande wa mtandao na platform ya YouTube peke yake. Lakini tukiachilia mbali upande wa idadi ya subscribers, tunaweza kutazama pia idadi ya viewers ambao wanao kwa upande wa Nandy na kwa upande wa Zuchu. Na kwa kwanza naomba nianze kabisa kwa upande wa Nandy. Idadi kamili ambayo Nandy anayo, idadi ya watazamaji ambao anao mpaka sasa hivi ni takriban watazamaji milioni 142,296,754. Hiyo namba 4 imetengenezwa na mwana Has_Billion ambaye ametazama nyimbo ya Nandy siku chache zilizopita, milioni 142, na akaunti yake ilianza mwaka 2016. Huo ni upande wa mwaka na vitu vingine nitakuja kwa mwana Has_Billion kwa sababu wewe hiyo ndio sehemu ambayo itakupa nani ni mkubwa zaidi. Kwa upande wa Zuchu, ukienda kwenye akaunti yake ambayo ina 1.78, ukaenda kwenye upande wa idadi ya views ambao anao, nimekuambia kwa upande wa mrembo wangu Nandy ana 142 milioni. Kwa upande wa kile ambacho anacho pia kwa upande wa Zuchu ni kwamba idadi kamili ambayo anayo ni milioni 280. Na utofauti wa Nandy na Zuchu ni kwamba Nandy amemzunguka almost mara mbili, amini Zuchu amemzunguka almost mara mbili Nandy. Nandy ana 142, Zuchu ana 280, ambao ukichukua 142 mara mbili unapata 284. Kwa hiyo huyu ana 280. It means kwamba Zuchu amemzunguka almost, alitaka kumzunguka Nandy kwenye huo upande. Na kwenye upande wa miaka wametofautiana kidogo parefu. Nandy aliingia kwenye mtandao wa YouTube kwa haraka haraka, ana miaka mingi kidogo, ana miaka ambayo ni kuanzia 4 mpaka 6. Aliingia mwaka 2016 kwenye upande wa YouTube.
Na Zuchu aliingia 2019 kwenye upande wa YouTube. So ukisema unaangalia hapa unaweza kuona kwamba wana tofauti wa miaka kama mitatu hivi kwenye game kwenye upande wa mtandao wa YouTube. Hiyo nilikuwa naizungumzia YouTube. Tukija kwenye uhalisia sasa wa wawili hawa kwenye upande wa mtandao wa I'm getting busy for Nandy kwenye upande wa Instagram, utagundua kwamba Nandy ni mkubwa kuliko Zuchu kwenye mtandao wa Instagram. Nandy ana wafuasi wapatao milioni 6,200,000, na itamka kwa ukubwa sana, milioni 6,200,000. So unaweza kuona kwamba ni mkubwa kwa kiasi ambacho yeye amefanikiwa kuweza kuwa mkubwa kwenye engo hiyo. So ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi vifahamu. Lakini pia ninapolitaja jina la Zuchu, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa Zuchu, nadhani pia hii ni moja kati ya kitu ambacho mnaifahamu. Zuchu ametimiza followers milioni 4 siku chache sana ambazo zimepita, na wale ambao ni wafuasi wazuri pia wa Zuchu nadhani watakuwa walipata nafasi ya kuweza kuliona hili jambo. Kwa upande wa Zuchu, ukienda kwenye akaunti yake utakuta inasoma 4 million dash bila kuwa na nyongeza yoyote ile, just 4 million. Kwa hiyo hili moja kati ya jambo ambalo linamfanya Nandy awe mkubwa kwa kumpiga Zuchu zaidi ya milioni 2 na ushe kwenye upande wa mtandao wa Instagram. Sasa pati ambayo ndo inatupa mtu sahihi zaidi ni pati ambayo mwana Has Billion inaiacha kwako, niambie kwa njia ya comment nani ni mkubwa kati ya Nandy na nani ni mkubwa kati ya Zuchu. Cha kwanza ni kwamba experience ya mziki wa Nandy ni kubwa mno kuliko ya Zuchu. Nandy amefanya kazi kwenye upande wa mainstream ya upande wa mziki kwa kipindi kirefu kidogo kuliko Zuchu. Na Nandy pia amekuwa ni moja kati ya wanawake ambao wana inspire wanawake wengi sana kwenye upande wa mziki. Wale ambao wanaingia kwenye mziki, wanatamani kuingia kwenye mziki, wanamwangalia sana Nandy. Lakini Nandy amefanya nini? Nandy tumpe nini? Nilikuwa najaribu kuoneshewa hapa baadhi ya updates zingine ambazo inabidi nisogeze kwa ajili yako. Ni kwamba watu wanaangalia vitu kama hivyo kuweza kumdefine mwanamuziki mkubwa zaidi kwa kile ambacho kimekuwa kijitokeza. Kwa upande wa mwana Has Billion, of course, nadhani wewe ndio mwenye jibu kamili. Zuchu ameingia kwenye industry 2019, tuko 2022. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kwamba Zuchu ametimiza miaka miwili kuelekea mitatu tokea ameingia kwenye industry ya muziki, na ukubwa wa Zuchu pia nadhani hatuwezi tukauignore kwa sababu unaonekana ni mwanamuziki wa juzi, ni mwanamuziki mpambanaji kinoma, yani ana fight kwa engo ambayo hawezi ukaielezea in a simple way. So ni moja kati ya wanamuziki ambao pia wanafanya vizuri na wanapambana sana. Lakini sasa kwa upande wako niambie, mwanamuziki gani ambaye ana muziki mzuri ambao unaupenda sana? Mwanamuziki gani ambaye ana muziki ambao kwa upande wako unaufurahia unaposikiliza? Lakini pia kwa nini unasema huyo ndo mwanamuziki bora nje ya kuwa na muziki labda ambao unaupenda, muziki ambao unasikiliza zaidi? Nani ni mwanamuziki bora zaidi kwa upande wako? Kwa nini pia unampenda zaidi kuliko mwingine? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB